Kwa hiyo ule uwekezaji mkubwa ule wa milioni 480 unachofanya ni kwamba unaruhusu meli kama hizi mbili tatu kuingia pale. Kwa hiyo hapa kunaweza kuwa na meli kama hizi mbili mule ndani au tatu, mita 450. Wakati huo tuna meli moja kule inapakua mafuta, wakati huo tuna meli nyingine pale inapakua gesi. Ndio uzito, umuhimu wa uwekezaji huu wa kutanua kina kwa mita 800 kwa upana wa kilomita 200. Ni kazi, unajua mpaka uwepo kwenye mazingira yetu haya ndio unaweza kuitafsiri na kuona umuhimu wa uwekezaji huu mkubwa uliofanywa. Na ujue tu kwamba kwa sasa hivi kwa huu uwekezaji uliofanyika hapa, kinachotokea sasa ni kwamba Tanga inaenda kuwa bandari shindani.
Watu wa crude oil, bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda. Nilikuwa naongea na coordinator ambaye anashughulikia uwekezaji East Africa jana, anasema kuanzia mwezi Juni mwakani material ya project cargo inaanza kutiririka kuja Tanga, na katika hiyo mzigo wote ambao ni tani milioni 30, bandari ya Tanga imepewa stake ya kusafirisha asilimia 20 ya hizo tani 30 ambayo ni mzigo mkubwa sana.
We are using the port because it has less congestion and it's easier accessible to the country of Rwanda, as well as our neighboring countries, Congo, Burundi, Uganda. This port is definitely, it has opportunities to be grown and to be, how do I put this, explored.
Rais Samia, Mama Suluhu, tunakuomba utusaidie hichi kitu kiende kwa haraka ili tujalie tufanye kazi vizuri, meli ziingie kwa wakati ili tuendelee kufanya kazi vizuri. Tusifanye hivi meli sijui inakuja tunakaa nyumbani tunafanya hivi. Tumuombe Mungu, tukuombea na wewe utujalie, utuletee meli tuingie kila siku kazi.